Ndole nje kaye je bad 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 hane.
Imenibidi kufikia uamuzi. Bashiri amefariki. Watu tukimaliza matanga nitafanya kama ilivyo desturi, na itabidi mjane arithiwe na kaka wa marehemu Sharifu. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unaendeleaje na masomo huko mjini?
Vyema tu bibi.
Ila unaonekana una mawazo.
Kweli mawazo yapo.
Niambie ni nini?
Wewe unadhani ipi ni busara? Iwapo kufuata utamaduni potofu kunatishia afya zetu.
Naona ni wajibu wetu kulinda yote mawili.
Kwa nini mjomba Sherifu amemuoa shangazi Ami?
Ni utamaduni. Iwapo mwanamke ni mjane, ni lazima arithiwe na mdogo wa marehemu. Hiyo ni namna ya mjane na watoto wake wote kupata hifadhi.
Wazungumziaje ukimwi? Iwapo mjomba Bashiri alikufa na ukimwi, huenda alimwambukiza shangazi Ami, na yeye huenda akampatia virusi mjomba Sherifu. Wake wa Sherifu nao watafuata pia. Namna hii tamaduni zinalindwa, lakini si maisha.
Mjukuu wangu, umeelimika. Nikuulize, unawezaje kulinda afya na tamaduni katika hali kama hii?
Yako maswali mawili ya kujibu. Kitu cha kwanza ni kwa shangazi Ami kufuatilia iwapo ana virusi vya ukimwi mwilini. Kufanya hili ni lazima afanye vipimo vya damu yake. Ni rahisi na haihitaji pesa.
Na halafu baada ya hapo,
Na iwapo atakuwa na virusi vya ukimwi mwilini, tujiulize ni nani atawatunza watoto wake?
mjukuu wangu, wewe umenifungua macho yangu katika mambo yaliyo nyeti na muhimu mno. Iwapo unashughulika na hatari za ukimwi, yatubidi sasa kuwa waangalifu na pia tubadilike. Mi naona wanawake tuko kimya, bali tunaweza kabisa kushughulika kwa namna yetu ya pekee.
Ngoman nama hila mai bo. Ngoman bomo hila mai bo. Ngoman bekri hila mai bo. Ngoman kara hila mai bo.
Umeamkaje Ramada?
Ngoman doro hila mai bo.
Salama kabisa Chifu Nufu.
Ngoman muru hila mai bo. Ngoman puru hila mai bo. Ngoman baura hila mai bo. Ngoman domba hila mai bo. Ngoman donyo hila mai bo. Ngoman jarabe hila mai bo. Ngoman lagwe hila mai bo.
Ami, unaelewa kwa dhati hali tulionayo sasa?
Naelewa. Najua kwamba labda mume wangu alikufa kwa ukimwi. Ramada, iwapo nina virusi vya ukimwi damuni, nisingependa kuambukiza wengine. Na hivyo kweli itanibidi nikapime kuona iwapo nimeathirika.
Aha.
Nilimpenda kaka yangu na nilimwahidi kuwa nitamtunzia familia yake. Hiyo haina mjadala kabisa, na sitafanya vinginevyo.
Na iwapo alikufa na ukimwi?
Hiyo hainisumbui mimi.
Siwezi kufanya vinginevyo.
Je, iwapo vipimo vya Ami vitaonyesha kuwa ameathirika na virusi? Nisikilize. Utakuwa na mambo mawili. Ni ama usijamiane naye kabisa au kila mara utumie condom. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Lam lam be lam lam pa be ila mai mai ke komane horom go mobo ila mai ostisi atisi babe ila mai mai ke komane horom go mobo ila mai nje argembe rusova ila mai mai ke komane horom go mobo ila mai nje bilbil be rusukabo ila mai mai ke komane horom go mobo ila mai nje poshen be rusumbo.
Kivuli pembeni ya nyumba husaidia binadamu asichomwe na jua kali. Unajua tamaduni zetu ni kama mti, mizizi yake imo ardhini. Hata hivyo, kwenye upepo mkali mti lazima upinde kidogo. Unapinda au unakufa. Umenielewa? Lakini leo kuna upepo mkali sana unavuma. Tamaduni zetu zatakiwa kupinda. Najivunia kuwa na watu kama nyie mnayekubali kupima virusi vya ukimwi kabla ya ndoa. Vyovyote vipimo vitakavyokuwa, tutawapa msaada wetu siku zote. Na wewe Sharifu, vyovyote vile vitakavyoonyesha vipimo, ukubali kumsaidia Ami na hata watoto wake. Siku zote ukumbuke pia kuna msaada wa wanakijiji hapa kwetu kijijini. Ni mti wa utamaduni, una nguvu na unapinda.
Bogne nan dole nje kaye je am bad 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 hane. Kon man na mai ila mai bo ila mai kon man bomo ila mai bo ila mai kon man ila mai bo
Bibi, uliwezaje kufanya haya?
Naamini inatakiwa wakati fulani kukubali mabadiliko.
ila mai bo
Oh, kweli. Hey, muwe waangalifu.
ila mai bo